Lakini hujaingia deeply kwa ule mtu kaona anaishi vipi. Ni vituko.
Diamond.
Yaani kwanza mtu unaweza ukaambiwa huyu mtu kamuona personality yake kwa out, lakini ukimwangalia kwa ndani ni uozo mtupu. Msanii wa comedy pendwa hapa Tanzania, mimi nafikiri ni Mtanga tu.
Kwani Bambo wewe una tofauti gani na machawa wengine?
Wengine wanafikia hatua mpaka kauli ngumu sana mpaka za kujizalisha katika familia. Mtu anasema mke mtu mtamu hujue anagonga wa kwako. Yaani wewe unalisha kila kitu, unashiba, unanenepa, yeye anaingia mnadani.
Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye exclusive interview. Niko na Bambo, comedian wa Tanzania wa muda wote. Mastori ni mengi, kaa na mimi uweze kufahamu nini tunakwenda kuzungumza. Bambo, karibu sana.
Asante sana bwana, shukuru.
Kuna shido?
Kuni shido.
Mambo ni vipi?
Bwana wewe mboli mboli. Hao Wakongo wanasema malembe malembe. Taratibu taratibu. Ndio.
Tunatamani tuifahamu kwanza historia yako kwa kifupi sana.
Historia yangu mimi ni msanii na usanii huo umenikutia tu katika sehemu ya maisha. Nimekuwa nikikaa na pati zile za usanii kutokana na maisha nilikuwa naishi.
Ndio.
Maisha kwanza nyumbani, baadaye kutoka nje ndo kama hivyo.
Wewe ni baba wa familia, una watoto wangapi na una wake wangapi?
Mimi nifahamu kwamba na watoto watano. Watoto wangu wako watano. Mmoja, yaani wako watano tuseme ni shortly. Ndio watoto wangu mimi ambao nao.
Na wake wangapi?
Katika watoto watano wake ni watatu. Lakini kila mmoja alipita kwa muda wake akaniachia rizati.
Na kwa sasa una mke au uko mwenyewe tu?
Sasa hivi niko free will. Niko free, niko single.
Jibu liko wazi.
Jimbo liko wazi.
Nini kilitokea hapo kwa wake watatu wote kuweza kukaa nao?
Naamini sasa hivi katika kipindi cha hivi karibuni, naweza kusema utandao umekuwa karibu sana, utandawazi. Ina maana kila mmoja hata sikuwa na tabia fulani anaweza akakopi kwenye mitandao akaendana nao. Ni shoti tu kwamba kina mama wenyewe pia huwa watosheki na nyumbani. Ndio maana unakuta watu wengi wanakuta ukisikia mtu anasema mke mtu mtamu hujue anagonga wa kwako. Yaani wewe unalisha kila kitu, unashiba, unanenepa, yeye anaingia mnadani.
Kwa hiyo nataka kuniambia kuto kukaa na hao wanawake ulikuwa unachukuliwa na watu wengine, ukaona sio wanawake sahihi kwako?
Ni kweli kwa sababu mkianza kudoea doea na wakati mtu mmoja ndio unaosimamia, unaachana naye, unatafuta naye mwingine ni ukama.
Ni tukio gani ambalo ushawahi kupigwa Bambo ukalikuta waziwazi ukasema siwezi kuendelea na ndoa zangu au ndoa yangu?
Ni kweli ipo hivyo tu, ipo hivyo tu. Na mwanamke ukimwona anakukemea sana na kuelekeza elekeza sijui nini, anajifanya mwalimu kwako, hujui ana bwana. Anakutuliza wewe tu ili wewe umwamini. Lakini unakuwa ukiona anakufundisha tu bwana, wewe unafanya hivi, simu yako naiweka wapi, pokea simu, anakuwa mkali mkali, sio anakuelekeza elekeza hivi, ujue huyu ana bwana.
Kwa hiyo ni mambo ambayo umekutana nayo kwenye mahusiano yako.
Nimekutana nayo kabisa ni katika maisha. Hawaliziki.
Na kipindi gani kimepita sasa uko mwenyewe na watoto wako?
Na nafikiri sasa hivi kama mwaka.
Maisha yakoje?
Maisha ndio yalivyo, ukiyaheshimu na yenyewe kwa kuheshimu. Ukiyadharau basi mtajikuta mko sitting room.
Kuna shida?
Hakuna shida.
Sawa. Bambo, kwa mara ya kwanza au kwa mara nyingi mimi nimekufahamu zamani kidogo, lakini kutoka kwako na staili yako ambayo unaitumia kwenye comedian ni jinsi ambavyo ulikuja kuigiza wimbo wa Muumini Mwinjuma Tunda ukiwa Kaole,
Ndio ndio.
na ulikuwa ukimwimbia mrembo ambaye ulikuwa naye kwenye sini moja Nyama Yao. Kwa upande wako idea ile ambayo ndio imekuwekea alama kwenye game ilikuwaje?
Kwa sababu kipindi kile wakati tunafanya sanaa, ile nyimbo ya ile ya Tunda ya Muumini ilikuwa imeshika chati sana, kiasi kwamba ilibidi lazima na mimi nitafute kitu nikiweke katika upande wangu. Mwana yule kaimba, lakini mimi nitaitumia katika kuongea. Kutokana na matukio yangu pale, mimi nilikuwa nagombania yule msichana na Mzee Pwagu. Mzee Pwagu ndio alinileta mimi kaniajiri pale kijijini kama mganga msaidizi. Lakini nyama yao alipokuja pale na mimi kumuona nyama yao, kakuta unajua waganga wana tabia ya kuwa wanawake wadogo wanakuwa wengi. Umeelewa? Sasa mimi nilipofika pale nikakuta yule sio umri wa yule mzee, ule ni size yangu, kwa hiyo ikabidi nimpige overtake pale.
Ndio ukaja na mashairi ya nyimbo ya Tunda.
Jamaa Tunda.
Kama unaikumbuka hebu tuwekee hapo tukumbuke kidogo.
Jamani tundi, ntalipataji tundi? Tundi nalipendi, ntalipataji tundo? Nilipokuwa mdogo mimi jambo mbambo nilikuwa mimi sikujua nini maana ya mapenzo. Sasa nimekuwa naona nini maana ya mapenzi dunia nateseko sana. Akili ya utoto ilinichagizi jamano. Akili ya utoto ilinichagizi jamani, siwezi kusema mimi bambo nina kondi.
Mambo ya Kaole hayo.
Mambo ya Kaole haya.
Jina la Bambo likapaa sana, likatingisha sana taifa la Tanzania.
Ndio. Ni kweli.
Na inawezekana ndio ilikuwa safari yako kubwa zaidi.
Sana sana.
Mafanikio yako kutoka Kaole na kwenda kuwa solo artist.
Mafanikio ni mengi tu, kwa sababu mafanikio ni mengi. Unajua kuna wakati mwingine mkiwa mmekaa katika kundi, kila mmoja ana nyota yake pale, lakini kuna baadhi ya mambo yanaweza yakafanyika pale ikaonekana wewe nyota yako watu wakaitumia, aidha katika upataji wa riziki.
Ndio.
Mwingine akawa na force, huwezi kwenda huko mpaka unipe hela. Kwa hiyo inabidi uache hela kwenye kundi uende. Na hata ukirudi pale wakijua umerudi, wale wote wanakuangalia wewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, sio kusema kwamba kuna namna yote ya uchoyo, lakini ni kwamba inakuwa too much, yani kwamba wewe ile jasho lako unakuwa ulipati inavyotakiwa. Wapiga panga wengi. Mwingine anaweza kaja hapa ukampa hela yake kabisa hapa, ukaenda kule ukapata matatizo. Hela usipate, lakini yake yote umempa. Na una haki ya kuja kumuuliza kwa nini hivi ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, kawa hivi. Ndio ilivyo.
Tumeona wasanii wakipelekwa Korea na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kujifunza baadhi ya vitu kwa wasanii wenzao, lakini pia kukutana na madirekta wa Korea. Hii kwenye sanaa inaongeza nini Bambo, kama msanii ambaye umechonga barabara kwa muda mrefu?
Mimi kwenye sanaa hiyo naona haiongezi chochote, kwa sababu unawachukua watu wanaoenda kule ni watu ambao si wahusika. Umenielewa? Walioenda wale walioenda ni machawa. Umeelewa? Ni machawa, alafu na ni watu ambao ile sanaa wameikutakuta tu, ila tu wana namna fulani ya kukaribiana na wale watu walioshika mpini.
Ukisema hivyo Bambo, una maana gani?
Mimi sidhani hapa kama Tanzania hapa kama sanaa watu wanasaminika. Utasikia tuzo inatangazwa kwa watu, lakini majina ya wale watu ambao wanawajua watu katika sanaa hayapo. Kama hao uongozi umetumia vigezo, au kama hao watu wanaochukua wenyewe wanatoa hizo tuzo zao wametumia vigezo gani vya kuwapata wasanii? Na ndio maana watu wengi mtaani washoboki, wanawaambia tu wale machawa sio wasanii. Umenielewa? Kwa sababu ukitaka kupaa gana na nyonga. Kwa hiyo unapaa tu, unapaa tu ili mradi kwa masilahi yako hivi fulani nimfanyie hivi we hivi we hivi, au nimshushe. Huwezi kumshusha mtu mwenye sanaa yake mwilini.
Sawa sawa uende kwenye mambo ya mpira ukamweke kiongozi wa timu ile pale, hajawahi hata kurusha mpira wa basketi. Hii inakuwa ni ngumu. Inawezekana kweli kama mwingine labda awe na karama, na watu wenye karama ni wachache ambao hawajapitia hiyo sanaa wakaja kuongozi ni wachache katika watu 10.
Ndio.
Lakini sasa hivi imekuwa tu viongozi wanapotaka wasanii fulani waende, wanakuja wasanii pale, wanakuja wasanii mazindiko.
Lakini tulisikia kuna bifu kati yako na rais wa WCB Diamond Platnumz. Bifu lenu inasababisha na nini? Watu wasema Bambo bwana anamchukia sana Diamond.
Unajua kuna watu wengine wanaongelea mapenzi tu, lakini hujaingia deeply kwa ule mtu kaona anaishi vipi, ni vituko.
Diamond.
Yaani kwanza mtu unaweza ukaambiwa huyu mtu kamuona personality yake kwa out, lakini ukimwangalia kwa ndani ni uozo mtupu.
Ukisema uozo mtupu unamaanisha nini?
Kuna kuwa na ule uchoyo binafsi. Mtu anakuwa na uchoyo binafsi, yani kwamba mimi ni Mtanzania, huyu msanii mwenzangu namchukia.
Kwa hiyo nataka kuniambia Diamond anakuchukia wewe Bambo?
Mimi naamini hivyo kwa sababu kwamba sikuona sababu ya kusema kwamba eti mimi nishindwe kuperform wakati mimi msanii wa muda mrefu, nitoke hapa niende hadi Tanga ndani huko intili ya Dundangulu Sakula, na nimepiga mimi PA, PA? Unazunguka watu wanakuona, tunakusubiri tukuone kwenye show upandi.
Sababu ni nini ambazo zilikupelekea Bambo usipande kwenye hiyo show? Ndio chanzo cha ugomvi wenu?
Kuna wenzetu hawa wanaweka utaratibu fulani, angao utaratibu huo si tungeufanya huo tungekuwa tunaonekana tuna ubaguzi. Lakini unapomkuja msanii yote unamheshimu, na sio hapa tu, ukifikia hata Kongo wapi inapopigwa bendi kuna mwanasanaa yote pale yupo, anakuwa kama MC anaongea. Naonaga mimi kwenye performance zao mtu wa comedy anaongea pale baada ya wao kupumzika. Umeelewa? Lakini huku msanii ananyima, anataka apande yeye mpaka yeye amalize mambo yake yote, mpaka wewe unani. Na anawezaje hivyo, anafanya hivyo kwamba anakuwa na machawa wengi.
Kwa hiyo Diamond alikunyima kupanda kwenye stage, sababu unazisema alikuwa na machawa.
Yeah.
Na ni machawa aina gani ambao aliweza kumshawishi?
Ni binadamu tu, binadamu hawa hawa. Binadamu.
Labda ulisikia lolote ambalo lisababisha Diamond aseme Bambo asipande kwenye hii stage?
Sikusikia, lakini kwamba sisi kama sisi mpaka waziri mwenyewe akatupandisha hadi juu. Kutupandisha hadi juu pale, wale watu wenyewe hawakufurahiwa na kile kitu kwa sisi tumepanda. Tulicheza kama wana show pale, tulicheza tu hivi na kushuka na kuja bouncer kutuambia muda inatosha, shukeni.
Na siku hiyo hali yako ilikuwaje? Kwa maana ulijisikiaje?
Sijajisikia vizuri na sitajisikia tena vizuri.
Ushawahi kukutana na Diamond kuyaweka sawa, kujua nini kilitokea mpaka mkashushwa haraka kwa ajili kwenye show?
Kwanza sina muda. Hata ule muda sina.
Utamani kukaa naye ili kumaliza bifu lenu kama lipo?
Na mimi sina muda. Muda sina.
Lakini siku mbili baadaye ukaja kuonekana uko Konde Gang, bata la kutosha, wanawake wamekuzunguka. Nini kilitokea? Nini kilikupeleka kwa Harmonize nyumbani kwake Konde Village?
Disconnect. Alikuwa tunapata kufanya kitu kutokana na disconnect.
Hatukuona siku za nyuma kabla ya hiyo bifu ya kwako na Diamond, lakini siku mbili mbele tukakuona sasa kwa Harmonize. Watu wakachukulia kwamba anatembea na upepo wa Mondi.
Nilishai kwenda pale mimi kabla hata kama mara mbili kabla kwa Harmonize. Nishai kwenda mimi pale. Kwenda mara ile ni mara ya tatu.
Watu wanasema bana, pamoja na kwenda kwake kwa Harmonize, Harmonize aliweka nguvu kubwa sana, kwa maana ya kukupa bata kubwa sana na kuamua kupiga short clip ili kuiweka kwenye mtandao iende kumbusti yeye, kuonekana kwamba Harmonize ana mapenzi makubwa na Bambo, hajafurahia kile ambacho akakifanya Diamond na vitu kama hivyo.
Na kwanza alinipa pole.
Na ilikuwa pole ya nini?
Aliniambia tu kutokana na hiyo mizozo nasikia pole.
Ngamba mimi nimezoea yani. Mimi ugendi ugendi boni iya iya. Mimi nimezaliwa hapa hapo Mtamtwala hapa. Sijazaliwa Dundanguru. Nimezaliwa Ilala hapo Mtamtwala, hospitali ya Muhimbili. Japokuwa ni mwenye asili ya Songea, lakini nimezaliwa hapo Muhimbili mtaa Mtwara. Kwa hiyo kwamba hao wote hao meno cha mtoto tu, nguvu wanazotumia katika ni waumizane wenyewe, lakini sio kwa mimi. Mimi situmiagi nguvu kubwa. Mimi natumia sanaa.
Watu wakaanza, oh, Bambo kajipata bwana, angalia wale wadada waliomzunguka nini, lile bata aliyokuwa nakula.
Akina Posh Queen. Sio mchezo. Libomba liko limoto.
Una maana gani?
Unaweza kusema mtu wa sanamu yule. Kumbe ni binadamu anatembea chooni anaenda vizuri. Lakini unaweza kusema yule ni kitu fulani kilichoandaliwa rasmi kwa shape jinsi ilivyokuwa pale.
Posh Queen.
Balaa.
Lakini ni shemeji yako, mbona unaonekana kama una maneno yenye matamanio mbele yake? Sio ugomvi kwa Harmonize?
Macho yana pazia. Macho yana pazia kwa sababu si anaona. Nazungumza kichokuwa kweli. Kwani ukimsifia Liana unatembea naye? Sio namzungumzia tu wasifu wake. Bwana, hiyo sehemu ambayo unaenda kufikia tu tunataka tuonane na Harmonize. Hiyo sehemu unayofika pale mwanzo unapofika, kila kitu kiko pale. Yaani wewe huna haja hata kwenda kufika mjengoni kule kabisa. Hapa hapa kwanza ukifika hapa, kila kitu kimiko pale.
Na ndio maana ukagoma kwenye garden, vinywaji vije pale.
Yeah. Yaani kabisa ukiona pombe inazidi unaingia kwenye swimming pool. Una dilute.
Bata lilikuwaje? Natamani kujua na Harmonize alivyokuja, nini kilitokea baada ya kukuona na kuanza kukupa pole?
Na bahati nzuri ana jimu yake pale pale ndani. Na kipindi anakuja pale nilipokaa mimi pale ambapo nakuja wageni kwanza kuja kuwapokea pale pa reception pale. Ndio anatoka mazoezini ana jasho jasho. Nikasema kumbe utembo kweli. Sio kusema kwamba ana edit, ni mwili wake ule. Sema hapa ukitiwa roba utoke mpaka mafuta ya nazi.
Kwani Bambo wewe una tofauti gani na machawa wengine?
Wengine wanafikia hatua mpaka kauli ngumu sana mpaka za kujizalisha katika familia.
Kama kauli gani?
Mimi niko tofauti.
Kama kauli gani?
Mwingine anaweza akasema tu kwamba mimi ningekuwa mwanamke ningeweza kuolewa.
Hapo sasa unamzungumzia Baba Levo eh?
Mimi siwezi kuzungumza kitu kama hiko.
Na unaizungumziaje hiyo kauli kama wewe ni mwanaume ambaye ni shababi, kama mwanaume mwenzako anasema kauli za namna hiyo?
Sitoweza kuongea kama nivyo kwa sababu kuna leo kuna kesho. Hivi kesho mwanangu namwachia ligi gani na wenzie huku? Wakimwambia baba yako anataka kuolewa. Tubakize, tuongee vitu tubakize kidogo. Unapoongea kitu edit.
Unafanya editing kabla hujaongea.
Edit kwanza.
Yeah.
Na editing ya haraka ni iliyokuwa moyoni mwako kwa wepesi. Kama uko una experience nzuri, linatoka lishaeditiwa. Lakini kama ukiwa kinondo unatoa tu maputo tu yanakupasuka nje.
Bambo, umetoa goma lako la Amapiano na lishaanza kusumbua, linafanya vizuri kweli kweli. Idea ya kwani kuna shido ilitokea wapi?
Idea kwani kuna shida, mimi nafikiri kwamba na mwanangu. Mwanangu anajua hivi vitu vingi vya kutosha. Sambamba na swala la hakuna shido ni vitu vya muda mrefu. Na nyimbo mimi nyingi nimetoa kuna shido na nini, lakini vikaja vikatoka kutokana na original wa maneno yenyewe. Maneno original huwa ya expire, yanakaa pale, baadaye mtu analitumia. Sasa mwanangu yeye akaamua kulichukua neno kwa sababu anakuwa tusiandae nyimbo kulingana na hii swala lilivyo. Kwa hiyo aliandika hiyo nyimbo, akaiandaa yeye vizuri, akanishuti yeye mwenyewe video. Na hizi challenge zote tunazoziona anafanya yeye.
Okay.
Ambaye hapa nimekuja naye.
Mapokezi yake ikoje hii nyimbo?
Nimepigiwa simu mpaka mikoani kama huko. Wakanioji kwenye mtandao, Wanahitaji hakuna shido, imekuwaje na nini, kwa nini imefikia hivi na hivi. Sasa hivi kumbe unaimba nani? Kama mimi naimba muda, kutoka maji ya kisima mkorogo umedunda.
Wakina King Sapeto,
King Sapeto na wale nani kundi gani?
wa Baba Kleki.
Wa Baba Kleki. Ni waanzilishi waimbaji wa miaka hiyo wa Baba Kleki. Mimi nishafanya naye featuring. Kwa hiyo nikaja hiyo nikaimba omba omba waishi vipi. Nikaja kuimba nani na kusakasaka sikuoni. Nikaja kuimba Kitambi Noma. Nikaja kuimba na Stella Thomas nataka niwe nawe, nikiwa na Stella Thomas na Fresh P. Yaani nishatoa albamu kama mbili, kuna albamu moja nishatoa Tanzania Halisi.
Msanii wako pendwa na ambaye unaweza kumsikiliza wa comedy wa Tanzania, huwa unaangalia vigezo gani na ni nani?
Msanii wa comedy pendwa hapa Tanzania mimi nafikiri ni Mtanga tu.
Kwa nini Mtanga?
Na nafikiri kwamba mpaka hivi leo toka miaka hiyo tuko pamoja na tunafanya kazi pamoja. Hakuna problem yoyote, tunafanya kazi tu vizuri. Ana uswahili ule, kwa nini ukapata ni hamna.
Bambo, natamani kufahamu mapito ambayo ushawahi kuyapitia, ambayo unatamani pia mashabiki zako waweze kufahamu kwamba maisha hayo uliyapitia na yalikupa shida. Ni mapito gani ambayo labda yalikutikisa kidogo kwenye maisha yako?
Mapito ambayo nilipitia, kuna katikati fulani hivi nyuma kidogo, kama miaka 90 na kitu hivi. Kishatoka Songea, nimerudi mwaka 92, nikawa nipo hapa. Lakini katika kuwepo hapa nikawa napambana pambana na maisha. Nika 92 nilikuwa nishamaliza la saba. Lakini ikabidi tena nije nilipiti kutokana na maisha nilipofika mjini hapa kutoka Songea nikaa siyaelewi na bodi yangu ikawa bado ndogo, ikabidi niwe lipita. Nikaenda kurudia shule ya msingi inaitwa Umoja Mabibo kule Farasi. Ilikuwa na kina Mwalimu Nagambi, wakina Mwalimu Msemo, nani. Wengi tunakumbuka. Pale katika kurudia nikaja nikapasi, lakini katika kupasi kulikuwa kulipita ule mfumo unaitwa lipita. Sema huyu alirudia akawanyima wengine nafasi, tukakatwa majina. Baada ya kutoka pale basi ikabidi nikafanya interview Makongo. Fanya interview ya kujiunga na Preform 1 pale. Nika bahati nzuri preform hiyo nikapita vizuri, nikapata marks nzuri tu. Nikawa pale Makongo. Lakini sasa wakati nikiwa mtaani sasa na struggle wa upatikanaji wa maisha kusovu ilikuwa ni ngumu sana, kuwa ile unakaa kijana una kazi na nini. Nikawa najichanganya kwenye shughuli za watu kutafuta. Kwanza nilikuwa nimekafika kutoka kucheza nikaja kujifundisha kupamba kwenye harusi. Baada ya kujifundisha kupamba nikaja kujifundisha UMC. Lakini mimi nilianzia toka chini. Nilikuwa nakuwa na radio, kuna radio fans kwa Panasonic na vimaiki vyake wireless. Siku za nyuma hizo. Naenda kwenye sherehe pale, nakwenda kama DJ, nakuwa pale MC na nacheza muziki. Na ili shughuli ile uje kuwa MC, lazima pale wenye sherehe wakukabidhishe kwa mtu ambaye wangetarajia awe mtangazaji wao. Zamani kulikuwa hakuna MC. Kulikuwa anayetangaza ni mtu anayejua familia vizuri, aidha mjomba au binamu au baba mdogo au yoyote ndiye anayetangaza kwenye sherehe ile. Ili wakuamini inabidi wewe ujipendekeze pale mapema kwenye kupamba pale, kwenye kufanya nini, kwenye kama kuna wanaweka turubai, kufunga turubai. Hata zamani ilikuwa hakuna ile utaratibu wa kwenda kwenye ukumbi sana. Watu walikuwa wanafanya shughuli nyumbani. Lakini masuala ya ukumbi yamekuja hivi karibuni baada ya kugundua ma MC na nini na nini. Ma MC wa kwanza kwanza kina Chitanda wanafahamu. Sisi tulikuwa tunacheza show wakati kina Chitanda ma MC. Hakuna simu, hakuna nini, zinatengenezwa tu kadi, mtu anafunga safari anazileta. Yeah, of course. Ndio hivyo.
Ndio changamoto ambayo ushawahi kupitia hiyo. Na uliwezaje kusolve?
Niliweza kusolve na solve kutokana na uzoefu ule. Baadaye ukaja uhalali wa watu kuhitaji ma MC. Nikaja kuona kabisa kwamba hii ni kazi, wengine wakiwatumia ndugu zao, ndugu yake analewa, shughuli haieleweki. Lakini umeona sasa inabidi tumpe mtu rasmi ili tu tunamlipa ili atufanyie kazi yetu, asiletee utoto.
Ni vitu gani ambavyo hatuvijui kabisa kwenye sanaa yako tangia uanze?
Ni vitu vingi tu. Pia mimi katika sanaa yangu hii nishawahi kucheza mpira na namba zangu za nyuma, namba 3, namba 2, namba 5, namba 4, namba zangu. Alafu pia ninagusa gita kidogo. Napiga gita kidogo. Kwa ni vitu kama vitu ambavyo viko confidential, yani viko secret.
Moja ya kipindi chako cha Mpaka Home ambacho umefanya na Global TV miaka mingi sana ukiwa unakaa Kigogo, kina trendi sana kipindi hiki.
Yeah, of course.
Maisha yako ni yale yale
Yeah, of course, yani pamoja ni yale, lakini kuna mabadiliko kidogo, mabadiliko tofauti. Yule mtu anaweza kuwa amebadilika kimtazamo, hata sauti kwa nyembamba, sasa natoka bass kidogo.
na bado nyumbani ni pale pale au umebadilisha mazingira?
Nyumbani nimebadilisha, siko pale sasa, niko Zakiem.
Sasa hizo uko Mbagala pale uliuza au umepangisha?
Niliuza pale.
Sikia Bambo bwana alikuwa kipindi cha mvua pale bwana ana wasiwasi kweli.
Ukiwa mkoani unaanza kutoka machozi.
Kuna siku cha kutoka machozi kwa pale kwako Kigogo, kwa maana ya kwamba mvua zinanyesha na wewe upo mkoani, familia iko huku, unawaza itakuwaje? Ilikuwaje hiyo?
Yaani ukuta naambiwa bwana huku mvua inapiga sana, ukiangalia ukiwa mkoani kwenye TV unaona maji yamejaa na lazima uonyeshe Msimbazi. Jangwani unaionyesha ile. Basi nasema da, ile flat nimenunua juzi tu ndio inaingia kwenye kupiga chia zile. Inaingia kuzama kwenye mto Msimbazi. Sasa bahati nzuri unakuta unajaribu kuwasiliana na watu, wanakufungulia, wanaiweka juu. Unakuja unakuta salama, unaweka juu.
Kwa hiyo unawaza TV yako tunaweza kaloa maji muda wowote.
Vitu vyako vya thamani vile vyote vile unaviwaza.
Pole sana.
Shukrani.
Na kuna tukio lolote ambalo ushakutana nalo ukiwa nyumbani kwako, kwa maana mvua inanyesha na wewe uko nyumbani, ikabidi mtoke ndani muweze kujinusuru na hiyo mvua?
Mnatoka. Pindi ilitoka mvua kabisa, nibeba hadi watoto mabegani huko. Unaanza kuyakata maji. Na ukibugi kidogo unakufa. Ni hatari.
Kwa hiyo ni maisha ambayo Bambo umeyaishi haya.
Nimeishi hayo. Kwa hiyo sisumbuki yani hata siku moja mtu akaniambia fanya hivi, hamna. Najua tu anachelewesha lakini ipo.
Hebu niwekee kionjo hapo chochote cha mambo yako ya comedy.
Wanasema siku zote heshima ya kuvaa pensi, heshima ya kuvaa kimino, heshima ya kuvaa kipedo, lazima uangalie mazingira ya mguu wako. Sio unavaa pensi, bahati mbaya tena una mguu mwembamba, unavinyoa utafikiri bakteria. Mtoto mdogo akiangalia mguu wa baba au wa mama anapata degedege kwa shocking na kufariki.
Hiyo ni moja. Weka nyingine.
Heshima ya mwanya ni kutema mate kwa urahisi. Ukiwa na mwanya upate tabu ya kutema mate. Tena ukiwa na mwanya sio shida kabisa. Very simple, unajilegeza. Tena unatema mate kwa mapozi namna hii. Mate yanaruka utafikiri chupingi. Kwenye mikoa ambayo ina ukame wa mvua kama Dodoma, Manyoni, Singida, Mtwara huko Lindo, wanasema asante Mwenyezi Mungu, safari katuona mapema, manyunyu yameanza. Kumbe mwenye mwanya kafanya saa
Ni mate. Na hizi mambo huwa unaziandika au zinakujaga automatically zenyewe?
hivi. Kuna vya kuviandaa, kuna vingine vinakuja automatically kutokana na maeneo uliyofika, umekuta watu wao wakoje. Unaweza ukawapigia pale pale stand up. Lakini kuna vingine vinakuwa package inakuwa na vi-edit kichwani, vinakuwa vipo navitumia.
Neno lako la mwisho kabisa Bambo ni lipi, na izungumzie kidogo albamu yako?
Mimi neno langu la mwisho bwana, kwamba naweza kuambia ndugu zangu Wanaoifanya sanaa inakuwa kidogo ngumu ni watu wenyewe, binadamu wao wenyewe, pamoja nao washikadau. Washikadau wao wanaangalia hapa, hawaangalii kule, ndio tatizo. Kwa hiyo ukitaka wewe kwenye sanaa ufike pale, inabidi utumie nguvu zako za ziada nyingi, pasipo kumwangalia mtu, pasi na kumfuatilia mtu fulani kwamba huyu atanisaidia. Hapana, wewe pambana wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe, fanya mambo yako kama ufanya mwenyewe, kama ulivyoanza, kama ulipowaza kwamba nitafanya hivi niwe hivi, basi ndio hivyo itakavyokuwa. Na mimi na maana nimeona katika mazingira kama hayo, bora nilikaa tu kuangalia mazingira yakoje, tumefanya hii kazi, tumefanya, unafanya kazi inakuja baada hivi hivi, faida haionekani, mambo yanakuwa mengi, hela unatumia nyingi, unazurura nini, hata zile unapofikiwa mtu kushikwa kufutwa jasho inakuwa ngumu pia. Kwa hiyo bora kujipambania mwenyewe tu. Inaweza kwa kuona watu wengine wa nchi za mbali wakakupa uraia ukaenda kuishi.
Kwani kuna shida?
Hapo ni shida.
Mtazamaji wa Global TV, ngoja nikuletee Abbas Pilo. Mtu wa karibu kabisa na Bambo, anafanya mambo makubwa sana huyu jamaa. Watufanyie kitu hapa na Bambo. Tulia, mwamba huyu hapa.
Bambo.
Basi.
Inakuwaje baba?
Inakuwa bila kumwagiliwa vipi?
Uko wapi?
Bwana we niko bwana, niko Bombay huku.
Bombe tena?
Niko Bombay.
Kwa nani?
Bwana we ndugu yangu we acha tu, yule tajiri yule mkubwa sana ndio.
Ehe.
Mke shambani.
Mko shambani.
Mke shambani bwana si mchezo, ana harusi yake huku.
Ehe.
Kwa hiyo kaniito. Nije niimbe nyimbo ukisusa sitwala.
Ehe.
Kwa hiyo imeniita huku nyimbo kidogo, nimekuja huku kwa kweli si mchezo. Huyu bwana amenialiko.
Kwa maana Mukesh Ambani amekualika. Ehe, Kim Kardashian.
Basi bwana amenialiko huku bwana, kwa kweli si mchezo. Wasanii kibao kutoka nje amealikwa hapa, kina Kanye West na waona, kina Chris Brown na waona, kina Jay-Z na waona, na yule mke wa Kanye West wa zamani yule mtalaka wake Kim Kardashian namuoni.
We. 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 Ehe.
Akanambia bwana Bambo kuna shido, nikamwambia hakuna shido.
Ehe.
Akanambia nampataje Abbas Pilo?
Eh.
Alo, Kim Kardashian anakuulizia kweli yani.
Eh bwana.
Anakwambia bwana fanya namna umuonane au uje huku Bombay, uende Bombay.
Kim Kardashian.
Kim Kardashian.
Eh bwana.
Anakwambia uende Bombay kidogo.
Eh.
Anakuhitaji, anakutaka kweli, anakwambia bwana wewe umemfanya yeye awe modo.
We. Eh bwana.
Kwelo.
Ah, basi nitampigia.
Utampigiwe?
Eh, Kim Kardashian.
Bwana bwana, hakuna shida.
Au sio? Pamoja. Poa poa.
Asante sana basi. Asante bwana Abbas Pilo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.